Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Yes, karibu sana tuweze kukuangazia na kukusogezea taarifa za usajili na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kufikia makubaliano mazuri ya kuweza kuinasa saini ya golikipa Ayubu Lakred ambaye ana umri wa miaka 28 anayekitumikia timu ya FAR Rabat ambayo inanolewa na kocha zamani wa Dar es Salaam Young Africa, na mzungumzia Nasreddine Nabi. Na golikipa huyo ambaye aliweza kuzaliwa mwaka 1995 akaweza kudakia timu kama FAR Rabat pamoja na RS Berkane, tayari upo nchini kuweza kukamilisha usajili dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na kabla tuweza kuendelea kukupa taarifa hii, ni kukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa, na karibu sana tuweze kukupa kwa undani taarifa ambayo inahusu kuinasa saini ya kipa Mwarabu ambaye anakuja kutua pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na dirisha kubwa la usajili ndani ya ligi ya Tanzania likiwa bado halijaweza kufungwa, lakini pia kwenye klabu bingwa Simba Sport Club nao bado dirisha la usajili halijaweza kufungwa. Simba imefikia makubaliano ya kuweza kuinasa saini ya kipa Ayubu Lakred ambaye ana umri wa miaka 28 ambaye alikuwa akichezea katika timu ya FAR Rabat ya nchini Morocco inayofundishwa na kocha zamani wa Dar es Salaam Young Africa kwa sasa, namzungumzia Profesa Nasreddine Nabi. Na chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mara zote taarifa za usajili walikuwa wakitupenyezea, ameweza kuthibitisha kwamba inasemekana kwamba makubaliano hayo yameweza kuafikiwa kwa pande zote mbili, ikiwa ni siku chache tangu kuachana na kocha Brazil Jefferson Luiz ambaye aliweza kuondolewa kambini nchini Uturuki kutokana na majeraha ya misuli ambayo aliweza kuipata. Simba Sport Club inatafuta goalkeeper namba 2 ambaye atakuja kuchukua kwa muda mikoba ya Aishi Salum Manula, lakini pia atakuja kuchukua nafasi ya Beno Kakolanya ambaye ameweza kutimkia kule kunako kikosi cha Singida Big Stars. Hapa karibuni Simba Sport Club imeweza kumsajili Charles Abel kutokea pale kunako kikosi cha KMC, lakini bado wana Simba wengi wanasema hana uzoefu katika ile michuano ya kimataifa. Na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa hivi hapo kesho kitakuwa na mchezo wa kombe la ngao ya jamii ambako watakutana na Young Africa. Na ukiangalia kiwango cha golikipa nambari 3 wa kikosi cha Simba Sport Club bado hakijaweza kuwapa uhalali, lakini pia kuweza kuwapa morali wa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kwenda naye katika michuano ya kimataifa, hasa ukizingatia Simba katika msimu huu wana michuano mengi, lakini pia wana michezo mingi ya kuweza kushiriki kunako Super Cup, lakini pia kuna michezo ya klabu bingwa pasipo kusahau mashindano ya hapa nyumbani Tanzania. Na akizungumza mtu mmoja au kiongozi mmoja ndani ya kikosi cha Simba Sport Club aliweza kuthibitisha kwamba ni kweli golikipa huyo yupo nchini na maongezi hadi sasa yanaendelea vizuri, lakini pia ni matumaini yao kwamba atakuwa msaada mkubwa kutokana na ushiriki wetu wa mashindano mengi ndani na nje ya kimataifa, alisema huyo mtu ambaye aliweza kutupenyezea taarifa kuhusu ujio wa golikipa huyo ambaye tayari mpaka sasa hivi yupo nchini, na kinachosubiriwa sasa ni ile taarifa ya kusema tayari mchezaji huyo amekwisha kusajiliwa na moja kwa moja akaweza kutambulishwa kwa washabiki wapenzi, lakini pia wadau wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na usajili wa Lakred utakuwa ni usajili wa pili wa kipa ndani ya kikosi hicho kwa msimu huu wa mwaka 2023-2024 katika dirisha kubwa hili la usajili. Lakred ambaye aliweza kuzaliwa mwaka 1995 akachezea FAR Rabat na timu nyingine.
Pamoja na RS Berkane. Na endapo basi Simba moja kwa moja akaweza kufanikiwa kupata saini ya mchezaji huyu, basi huenda wakawa wameweza kupata goalkeeper ambaye ataenda kusimama langoni na kuweza kutoa upinzani kwa Aishi Salum Manula, kwa sababu ni kipa ambaye ana uzoefu na michuano mikubwa, lakini pia ameweza kudakia vilabu vikubwa kama FAR Rabat ya nchini Morocco. Tunajua ni timu ambayo ina ushindani mkubwa, lakini pia ni timu kubwa pale Morocco. Lakini pia ukija kuzingatia timu ya RS Berkane ni timu kubwa ambayo wengi tunaifahamu, lakini pia mafanikio ya RS Berkane tunayafahamu, pamoja na kwamba ni timu ambayo kwa katika msimu hivi karibuni haijawa na mwendelezo mzuri, lakini pia kupata nafasi ndani ya kikosi cha RS Berkane na kuweza kusajiliwa, basi moja kwa moja inathibitisha dhahiri shahiri kwamba wewe ni kipa mzuri. Endapo Simba wakifanikiwa kuweza kuinasa hii saini, basi moja kwa moja wataenda kuachana na golikipa huyu ambaye wameweza kumsajili kutokea pale KMC, na anazungumzia Charles Abel. Wengi waliweza kukosoa usajili huu wa Charles Abel kwani ni golikipa mzuri lakini hana uzoefu katika ile michuano ya kimataifa. Nazungumzia ni heri ya Al Salm golikipa nambari 3 kuliko Charles Abel. Lakini mbali na hayo, hapo jana mwekezaji mkubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, nazungumzia Mohamed Dewji, aliweza kutweet kama kawaida yake kule Twitter na akaweza kufunguka kwamba Simba Sport Club inahitaji kuweza kupata golikipa mwingine ambaye atakuja kutoa ushindani mbele ya Aishi Salum Manula, lakini pia hakuweza kufurahishwa na ujio wa golikipa kutokea pale ndani ya kikosi cha KMC, namzungumzia Charles Abel. Ndio maana mwisho siku akaweza kushauri uongozi wa klabu ya Simba kwamba waweze kutafuta golikipa ambaye ataenda kutoa ushindani, lakini pia ataenda kuitumikia Simba kunako michuano ya kimataifa. Na ukiangalia katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambao uliweza kuchezwa pale Tanga kwenye mchezo dhidi ya Simba na Singida Big Stars, Ali Salma aliweza kusimama kama golikipa wa kwanza ambaye aliweza kumaliza dakika 90. Mbali na kwamba aliweza kucheza penalty, lakini pia kuna makosa ambayo aliweza kuyafanya, watu wengi wakaweza kukosoa kwamba angekuwa Aishi Salum Manula basi moja kwa moja matokeo kama yale au mistake kama zile angeenda kupambana nazo. Lakini pia izingatiwe kwamba kikubwa au kizuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba, bado dirisha lao la usajili halijaweza kufungwa, sio kitaifa wala kimataifa, bado wanayo nafasi ya kuweza kuendelea kuboresha kikosi chao. Hizi ni taarifa ya tetesi za usajili ambazo mara zote tukizipata huwa tunakusogezea, mwisho wa siku tunakupa kila ambacho kinaendelea, lakini pia kinatoka kwenye vyanzo vya kuaminika. Endelea kustay na sisi, endelea kuungana na sisi kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo moja kwa moja utahakikisha kwamba umekuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata taarifa, habari na update zote ambazo zinatokea nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Asante na kwaheri.